Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, baada ya kutembelea maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, amesema kuwa kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imeamua kuongeza bajeti kutoka zaidi ya shilingi bilioni 200 kwenda karibu trilioni 1, huku lengo likiwa ni kuongeza nguvu kwenye uwekezaji katika sekta ya kilimo.
Kwanza ni washukuru na kuwapongeza TanTrade na Wizara ya Uwezeshaji, Viwanda na Biashara kwa maandalizi makubwa waliofanya ya maonesho haya ya mwaka huu. Yamekuwa ni maonesho yenye mafanikio makubwa. Taarifa niliyopewa ni kwamba waoneshaji waliokuja wa ndani ni zaidi ya 3,000, wakati wa nje ni zaidi ya 80, ambao ni wengi 180 ikilinganishwa na wale ambao walikuja mwaka jana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba maonesho yetu yameendelea kuwa bora, na sisi kwetu Tanzania maonesho haya ni jambo la kimkakati. Hapa ndipo tunataka kuonesha nini tunacho Tanzania. Tuna bidhaa gani kwenye sekta ya kilimo, tuna bidhaa gani kwenye madini, na pia tunataka kuonesha utayari wa kushirikiana na wawekezaji mbalimbali duniani kuja kuwekeza Tanzania. Mnafahamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa katika kampeni kubwa ya kuvutia wawekezaji waje nchini kwetu. Sasa moja kati ya maeneo ambayo yanawapa imani, yanawapa kujiamini wawekezaji ni pale wanapokuja kuona vitu halisi vinavyotokea. Kwa kuwapata waoneshaji zaidi ya 180 kutoka nchi za nje, inatuthibitishia kwamba watu wote duniani wako tayari kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji. Na nimefurahi zaidi kuona kazi kubwa inayofanywa na sekta ya kilimo. Hii sekta kwetu Tanzania ni sekta muhimu ambayo inatoa ajira kwa zaidi ya 60% ya Watanzania. Na nimeona program nyingi kama mnavyojua kwenye bajeti ya mwaka huu serikali kwa makusudi kabisa imeamua kuongeza bajeti kutoka kama bilioni 260-70 hivi kwenda karibu trilioni 1. Lengo ni kwamba tuongeze nguvu kwenye uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Tulime kilimo cha kisasa, tufanye kilimo cha umwagiliaji, wakulima wetu watumie mbegu bora. Na nimefurahi kuona taasisi nyingi zinaonesha matokeo ya utafiti ambayo yanatupa matumaini kwamba safari yetu ya kuboresha sekta ya kilimo itakuwa kubwa. Kwenye kilimo tunapata vitu vingi. Kwanza tunapata biashara, lakini pili tunapata ajira kwa Watanzania. Hii ndio sehemu ambayo tuna uhakika inaweza ikawapeleka Watanzania wengi kwenye ajira za uhakika. Lakini cha tatu tunapata usalama wa chakula, na ni vitu ambavyo vinafanyika kwa mafanikio makubwa. Kwa hivyo niwapongeze waoneshaji wote, niwapongeze Watanzania ambao wanaitikia wito wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kuzalisha mazao ya kilimo. Tumeona pale zao la mahindi kwa mfano limechangia chakula kwa 37% kwenye nchi yetu mwaka jana, lakini mihogo na mchele 14%. Kikubwa na kizuri zaidi kwenye mchele, tumeanza kupeleka nje mchele mwingi sana. Nchi yetu kwa msimu uliopita tumepata zaidi ya shilingi bilioni 700 kutokana na kuuza nje mchele zaidi ya tani 400,000. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho sisi kwetu tunakiona ni mafanikio makubwa, na tutafanya hivyo kwenye mazao mengine na mengine na mengine, na mazao ya biashara tuongeze kwenye korosho, kwenye kahawa, kwenye chai. Nchi hii ina neema zote tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, na tunapenda kuona matokeo tunayashuhudia kwenye maonesho kama haya. Sisi pale idara ya habari maelezo, na mimi msemaji mkuu wa serikali, tunayo programu ya kwenda kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Hivi vyombo visipokuja Tanzania tutavifuata huko London. Kama ni London, ni Uingereza, kama ni Uingereza, kama ni Marekani, kama ni China, tutavifuata huko huko. Tutakwenda kuzungumza, tuwaambie nini kipo Tanzania, waje wawatangazie watu, na watu wengi wavutie waje Tanzania, waje waone nini tunakifanya.
Na hapa tunakuonyesha shughuli mbalimbali katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Kwa majina naitwa Sharif Luena, ni daktari kutoka Taasisi ya Tiba ya Mifupa MOI. Katika maonyesho haya ya 46 ya kibiashara ya Sabasaba tunapatikana katika jengo la Jakaya Kikwete chumba nambari 6. Taasisi yetu ya MOI imejikita zaidi katika kutoa huduma kwa magonjwa ya mifupa, upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, vile vile kwa wagonjwa ambao wanapata ajali. Katika banda letu mwaka huu tumewaletea Watanzania kuona huduma ambazo tunazitoa. Ukija katika banda letu utapata kuonana na daktari bingwa ambaye anaweza akakusikiliza shida zako na akakupa ushauri kulingana na shida uliyokuwa nayo. Lakini pia tunavyo vitengo vingine vinavyohusiana na mazoezi tiba kwa wale watu wenye shida za migongo au wenye shida ya magoti au nyonga. Vile vile tuna watu wa vifaa au viungo saidizi kwa wale watu ambao wamekatika baadhi ya viungo vyao, sema mtu amekatika mguu au amekatika mkono. Lakini pia tuna mtaalamu wetu wa lishe ambaye yeye kazi yake ni kushauri watu Namna bora au vyakula gani ambavyo watu wanatakiwa watumie ili wawe na afya bora. Kitaalamu hii inaitwa external fixator, Ilizarov external fixator. Lengo lake ni kuhakikisha mfupa unakaa kwenye alignment na baada ya muda unaunga wenyewe. Hii pia tunayo matibabu ya aina nyingine ambayo unaweza kuweka chuma kwa ndani. Hiki tulichokitoa ni chuma cha nje, lakini hiki ni chuma cha ndani. Kwa hiyo mfano wa huu ni mfupa, anawekewa chuma ambacho kitamsaidia kuweka uimara wa mfupa na kusaidia mfupa upone kwa haraka. Huu ni mfano wa uti wa mgongo. Kama tulivyosema kwamba kuna watu wengi wana shida za mgongo, inawezekana mtu kwa sababu ya umri au ameumia. Kwa hiyo ni operation zote ambazo zinahusika na shida za mgongo tunazifanya pia. Pia nimesema taasisi yetu inajihusisha katika kutoa matibabu ya operation za ubongo. Sasa huu ni mfano wa kichwa cha mtu ambacho labda alipata ajali, na hapa inaonyesha namna gani alivia damu katika ubongo wake. Kwa hiyo tunafanya operation za kisasa ambazo tunafungua kichwa kama hivi, tunatoa ile damu ambayo imevia kichwani ili kumsaidia mgonjwa apone. Huu ni mfano wa goti la mtu. Sawa? Tumeleta hapa ni kuonesha namna gani tunafanya operation za kisasa zaidi za kutopasua goti la mtu. Kwa hiyo hili ni goti ambalo liko kama hivi, lakini badala ya kupasua siku hizi tunachukua operation za kisasa ambazo tunatumia matundu. Unafanyiwa operation, unakuwa uko macho, zinaonwa kwenye screen, mgonjwa anakuwa anaona shida yake ni nini, anafanyiwa matibabu na anaweza kutembea baada ya muda. Lakini pia taasisi yetu inatoa vifaa tiba kama hivi kwa watu ambao wenye shida za migongo. Hii ni mfano wa neck collar kwa watu wenye shida ya mgongo hususan katika maeneo ya shingo. Lakini pia tuna vifaa kama hivi. Hivi ni vifaa vya kisasa kabisa. Hii inaitwa lumbar corset kwa wale ambao wenye shida matatizo ya mgongo. Mgongo unauma kwa muda mrefu, umekaa kwa muda mrefu, unapewa hii ili kukusaidia kupona mgongo wako.
Tupo Sabasaba, lakini kama Maajabu 18, na sisi tumekuja kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa, lakini lengo kuu ni kutoa elimu ya majina ambayo watu wengi imewakosti na imesababisha maafa na matatizo kwenye maisha ya watu kwa muda mrefu sana. Na watu wanaweza wakashindwa kutuelewa, wakafikiria kwa nini majina. Majina yana kitu kikubwa sana. Yaani majina ndio yanatutofautisha sisi na wanyama. Kwa mfano, wanyama wote duniani wanajulikana kwa jina moja, kama ni simba au mbuzi au ng'ombe, lakini binadamu kila mtu ana jina lake, na jina ni mfumo wa maisha. Kwa tunawapa watu elimu ya mfumo wa maisha ili kuwasaidia kuepusha hatari ya kuuana, kuchukiana, na kwa wale ambao wanandoa wanaishi katika uadui, inawasaidia kumjua mwenzako namna ambavyo alivyo na kuepusha hatari ya kuumizana ama kufanyiana mambo mabaya. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuja hapa Sabasaba asikose kutembelea banda letu Maajabu 18. Lakini si hivyo, unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii, mitandao yetu ya Maajabu 18, na ukienda YouTube Maajabu 18 TV utaona namna tumechambua majina kwa kina. Leo tumewapa watu elimu na watu wamefurahi kwa namna ambavyo tumewapa elimu ambayo hawakuitegemea. Sisi tumefanya utafiti na baada ya kufanya utafiti tunaliandika jina kwenye glass au kwenye kitu chochote ambacho ni salama, then tunachanganya na maji, mtu akinywa na akioga, kwa manuizi ya kumuomba Mungu kupitia hilo jina ambalo tumeandika, changamoto zinaondoka. Kwa mfano, watu ambao pengine wanaoanza na herufi A ama zile alfabeti kwa maana ya irabu A, E, I, O, ni watu ambao wanakuwa na changamoto za maumivu ya vichwa, sawa, lakini changamoto za maumivu ya moyo kwa baadhi ya mida, lakini ni watu ambao pia wana changamoto mbalimbali, sawa, na watu wengine. Kwa hiyo kwa mtu kujua hivyo, tunamshauri nini afanye ili hiyo shida isiendelee. Lakini si hivyo, tuna bidhaa zetu mbili ambazo ni H Plus na Habib Nur. Kwa wale ambao wametembelea kwenye mitandao ya kijamii wanajua namna ambavyo zimeweza kusaidia watu. Kama hivi unavyoona, huyu ni mtu ambaye alikuwa anaumwa kansa ya mifupa kwa muda mrefu. Ukitembea kwenye mtandao wetu utaona. Kwa hiyo tunapoleta hivi tunawaonyesha namna ambavyo jina linaenda kutoa matatizo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo watu watembelee kwenye akaunti zetu waone, lakini watembelee banda letu, jengo la Jakaya Kikwete, chumba namba 28, Watatukuta hapa, unakuja unauliza swali lolote, yani swali lolote ambalo unahitaji kujua, njoo uulize na tutakupa majibu.
Katika maonyesho haya ya 46 ya mwaka huu tumekuja na vifaa vipya vya kisasa na vizuri zaidi. Incubator kuanzia mayai 16 ambayo haikuwahi kuwepo na ni bei nzuri kabisa. Mayai 24, mayai 56, 48 na kuendelea. Ziko ambazo zinaweza kutumia umeme, inaweza ikatumia sola, ina uwezo wa kutumia betri ya DC. Lakini KG quality, cold galvanize na hot galvanize zote zinapatikana. Una uwezo wa kununua kwa bei ya Kitanzania, lakini pia una uwezo wa kununua kwa bei ya kiwandani kwa China. Lakini pia tuna pellet mashine ya kuanzia kilo 100, kilo 150, 300 na kuendelea. Tuna food processor ya kilo 500, tani 1 na tani 2. Vitu ambavyo haukuwa unaweza kuzipata mahali popote, lakini kwetu vinapatikana. Lakini achia hapo, hatutakuwa hapa tu baada ya kumaliza hatutapatikana, lakini tutakuwepo katika maonyesho ya Nane Nane Mbeya, na ofisi zetu zitakuwa wazi masaa yote kuanzia saa 2 mpaka saa 11 tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru serikali kwa haya maadhimisho ya kitaifa ya maonyesho ya 46 katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kwa kweli tunafurahia, tunajifunza mambo mbalimbali mengi yanayofanywa na ubunifu kwa walio wengi wanaotembelea mabanda yetu haya, hususan kwa Watanzania au wananchi wa ndani. Tunafurahia maonyesho haya. Tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kuadhimisha kila mwaka kwa kipindi hiki cha Sabasaba. Na pia napenda tena kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wale wateja wetu wenye mizigo ya ndege wafike ofisi zetu zilizopo Kariakoo, mtaa Lumumba na Uhuru, makutano pale ya Lumumba na Uhuru, kama unataka uende Mnazi Mmoja. Lakini pale kuna jengo kushoto, kama unataka kukata uende Lumumba, kuna jengo linaitwa WDC, tupo floor namba 2, chumba namba 1. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wapendwa wateja wetu wote wanaotumia huduma zetu. Lakini kuna jambo la pekee tunaweza kuongezea pia kwa wale wanaotumia huduma zetu, wanaweza kujikusanyia points zaidi wanapoendelea kutumia huduma zetu. Ninapozungumzia points zaidi, yani kuna zawadi, unaweza kujipatia zawadi ya 40,000 kama kifurushi cha mwezi, lakini pia unaweza kujipatia zawadi ya full tank, unaweza kujaziwa kama una gari, unaweza kupatia pia zawadi ya VIP kuingia katika viwanja vyovyote vya ndege vya ndani ya nchi yetu hii. Lakini pia unaweza kujipatia punguzo la 20% ya tiketi ya ndege za safari za ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sasa tumechukua banda katika ukumbi wa Jakaya Kikwete namba 29.